Leo kama ilivyo kawaida ni kesho tunaingia Jumatano ya kwanza ya mwezi na tunatoa bei mpya za bidhaa za mafuta kwa maana ya petroli, diesel na mafuta ya taa. Na kwa juhudi za serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akimwongoza Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba, wamekuwa wakisaidia sana kutoa ruzuku kwenye mafuta, na sasa tunaona kwamba mambo yamekuwa mazuri kwa kuwa bei za mafuta kuanzia kesho tarehe 7 mwezi wa 9 2020 zimepungua vizuri sana. Kwa maana ya kwamba kwa mafuta yanayoingilia Dar es Salaam petroli ilikuwa inauzwa shilingi 3410, sasa itauzwa 2969, na mafuta yaliyoingilia Tanga yalikuwa yanauzwa 3435, sasa yatauzwa shilingi 3033, na kwa bandari ya Mtwara yalikuwa yanauzwa shilingi 3300, yalikuwa yanauzwa shilingi 3322, sasa yatauzwa shilingi 3125, na bandari ya Tanga yalikuwa yanauzwa shilingi 3349, sasa yatauzwa shilingi 3131, na bandari ya Mtwara mafuta yalikuwa yanauzwa 3351, sasa yatauzwa shilingi 3213. Kwa maana hiyo kupungua kwa mafuta kumekuja, na hili linajibu yale malalamiko ya watu wengi waliokuwa wanasema wameona kwenye soko la dunia mwezi Julai bei zimepungua, lakini hawazioni hapa. Sasa ukiunganisha kupungua kwa soko la dunia, ukiunganisha na ruzuku ya inayotolewa na rais, ndivyo tumeona bei zilivyo hivyo. Tumeamua kuwatangazia Watanzania na kuwataka wafanyabiashara wote wasichukulie ile ya kusema hawajapata taarifa, washushe hizi bei kuanzia saa 6:01 usiku wa leo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kesho tutaendesha ukaguzi mkubwa. Asante sana.